Mtazamaji, huyo ni Esther Mtebe, ndivyo ambavyo ametamatisha habari hizo za michezo pamoja na burudani. Nami sina la ziada, mtazamaji, ulikuwa nami Filipina Ndwata. Kuna msemo unaosema hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Basi nami nahitimisha habari za usiku huu. Nilikuangazia habari za kutwa nzima ya leo, lakini katika upande wa lugha ya alama tulikuwa naye Ana Amili, na ni kuache tu na utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa saa 24 zijazo, na nikutakie pia usiku mwema. Kwa heri.
Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Hali ya baridi bado inaendelea katika maeneo mengi ya nchi yetu, hususan katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu. Kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe. Kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu kuwa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa Victoria, ziwa Rukwa na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo. Na katika ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Na ni matarajio yetu kuwa baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hasa mikoa ya Kagera, Mwanza na Mara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Maeneo ya ukanda wa pwani, hususan mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, Lindi, Mtwara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.